Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Tunaangazia sekta ya madini na faida zake za uwekezaji nchini Tanzania. Baadaye huenda bara la Afrika likanufaika kutokana na mafuta na gesi kutoka Urusi baada ya kukataliwa na mataifa ya Ulaya. Kisha tunamulika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaangazia uhifadhi wa mazingira. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Nam, karibu katika habari za biashara zinazo kuhusu uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Tanzania inapiga hatua kubwa katika juhudi za kuongeza uwekezaji zaidi katika sekta yake ya madini. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan anaonekana kuachana na mfumo wa mtangulizi wake, lakini bado akiweza kuzingatia tu msingi uliowekwa na aliyekuwa rais wa taifa hilo marehemu John Pombe Magufuli wa kuleta mageuzi katika sekta hiyo. Uchimbaji madini ni shughuli muhimu ya kiuchumi kwa nchi hiyo na inayozalisha zaidi ya dola bilioni 3.5 kila mwaka na kuchangia zaidi ya 50% ya mauzo ya nje ya nchi. Dhahabu pekee imeweza kuzalisha jumla ya dola bilioni 2.7 katika mapato ya mauzo ya nchi mwaka 2021. Utawala wa nchi unachukua hatua kadhaa ili kuweza kufanya sekta hiyo kuvutia zaidi uwekezaji kutoka nje. Mwezi Disemba, serikali ya Tanzania ilitia saini mikataba ya mfumo mpya na kampuni tano za Australia ambazo ziliweza kupewa leseni maalum ya uchimbaji madini ikionyesha zaidi ya dola milioni 100 ya matumizi ya mtaji. Nchi hiyo ya Afrika Mashariki ni ya tatu kwa uzalishaji wa dhahabu barani humo ikifuatiwa na Ghana, huku Afrika Kusini ikiwa na migodi ya almasi iliyokomaa na akiba ya madini ambayo haijatumika. Kwa sasa naungana naye mwanahabari wa BBC kitengo cha biashara Peter Wakaba ili aweze kutujuza zaidi. Wakaba, karibu.
Asante.
Sasa inakuwaje kwamba sekta hii ya madini sasa imeweza kujiinua kabisa nchini Tanzania?
Tuseme ya kwamba kwa sasa nchi hiyo imeweza kuanza kusema ku harvest, yani ule uwekezaji ambao uliwekwa hapo awali katika kuweka nguzo nzuri ya sekta hiyo, ikiwemo ni kuwezesha utendakazi katika sekta hiyo kupitia sera ambazo zimetegemewa sana miaka mingi, na pia kuboresha sekta hiyo katika utendakazi. Rais ambaye alikuwa hapo awali, John Pombe Magufuli, alikuwa amesema ya kwamba alinuia kuwezesha sekta hiyo kuweza kunawiri pale ambapo itawezesha nchi hiyo kuweza kupata fedha ambazo zinaambatana na utendakazi.
Naam, hapo awali Tanzania iliweza kusema kwamba haipati fedha zinazoambatana na toleo la kifedha katika sekta hiyo. Je, hii imebadilika vipi?
Kwa sasa serikali imeweza kuchukua usukani katika sekta hiyo kwa njia kadha. Kwanza kabisa ni kuwezesha serikali kupata mtazamo wa yale yanayoendelea katika sekta hiyo kwa kujumuishwa kama mmoja wa wale directors au kuwa na hisa katika kampuni zile kubwa ambazo zinahusika katika uchimbaji madini. Na hii inawezesha serikali kuweza kutathmini kiwango cha fedha ambacho kinatokana na sekta hiyo na pia kuweza kupata pato linalolipwa katika kodi na pia ile tunasema ni profit au pesa ambazo zinaweza kutokana na utendakazi, faida.
Faida. Kwa kawaida sekta ya madini inahitaji sana sana kiwango kikubwa cha kawi. Unaona Tanzania ikiweza kujimudu katika hili?
Nchi hii hapa iko na tuseme kipaumbele kuliko nchi zingine kwa sababu hii ina mafuta na gesi, na hivyo kusema ya kwamba ikiweza kuboresha sekta hii itaweza pia kupata ile thermal energy ambayo ndio inatumika pakubwa kutoa ile kawi ambayo inahitajika katika sekta ya madini.
Asante sana Wakaba kwa kutufahamisha hilo. Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Urusi inaongeza usambazaji wake wa gesi barani Afrika huku ikihangaika kuuza mafuta yake barani Ulaya. Nigeria, Morocco, Senegal, Sudan, Ivory Coast na Togo zimeangaziwa kama masoko makuu. Umoja wa Ulaya umepunguza kwa kiasi kidogo uagizaji wa mafuta ghafi ya Urusi na kupanga kusitisha kabisa ifikapo mwisho wa mwaka 2022.
Mbili. Miradi mitatu mikuu ya kuzalisha umeme inatarajiwa kuanzishwa barani Afrika baada ya uwekezaji wa kimataifa wa serikali ya Uingereza pamoja na shirika la Norway Norfund kutia saini makubaliano ya pamoja na dola milioni 200 zinatarajiwa kuelekezwa kwa miradi iliyopangwa nchini Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Madagascar na Malawi. Wabunge nchini Ghana wameidhinisha mpango wa kuchunguza jinsi fedha zenye thamani ya dola bilioni 1.5 zilivyotumika katika kukabiliana na virusi vya COVID-19. Hii inafuatia madai ya kutofautiana kwa stakabadhi na malipo yaliyowasilishwa kwa wabunge na waziri wa fedha Ken Ofori-Atta. Fedha hizo zilitengwa kuweza kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo na kuepusha Waghana dhidi ya athari za kiuchumi kutokana na janga hilo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Tunaangazia jinsi ya kuhifadhi mazingira katika bonde la Mto Kongo. Naam, karibu tena. Sasa miaka 5 iliyopita wanasayansi waliweza kugundua kwamba sehemu kubwa ya bonde la Mto Kongo, Afrika ya Kati, imejaa mboji iliyo na kaboni. Mboji hiyo ina takriban tani bilioni 30 za kaboni na huenda chini yake kukawa na mafuta, licha ya kuwa sehemu nyingi zilizo na mboji zimeweza kuhifadhiwa na kulindwa, huenda zikaharibiwa na kampuni za kuchimba mafuta na ujenzi wa miundombinu. Kwa sasa sehemu 3 kati ya 16 zilizo kwenye msitu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeshauzwa kwa ajili ya kuweza kuchimba mafuta. Nchi hiyo ina hifadhi kubwa ya mafuta, lakini huchimba takriban mapipa 25,000 ya mafuta kwa siku. Serikali imesema itaendeleza eneo hilo kwa shughuli za kilimo iwapo mataifa tajiri hayatatekeleza ahadi za misaada ya kifedha. Sasa tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, ni njia gani zinaweza kutumika katika kuweka ule uwiano kati ya uhifadhi wa mazingira na maendeleo ya kibinadamu, na walikuwa na maoni mseto.
Itatubidi kwanza tufanye uthabiti ama kisayansi, tufanye tuone kana kwamba yale maendeleo tunayafanya yanahusika aje na mambo ya uhifadhi, yana madhara ama haina madhara.
Uhai wetu na ustawi wetu kama jamii unategemea sana jinsi gani tunashirikiana na mazingira yetu, lakini bahati mbaya sana kwa miaka mingi tumekuwa tukiyaharibu, tukiyachafua na tukiyateketeza mazingira yetu. Tunaweza kuwa na maendeleo na tunatakiwa kuwa na maendeleo, lakini maendeleo hayo yanatakiwa yawe katika muktadha ambao unaheshimu, kuimarisha na kudumisha mazingira tuliokuwa nayo.
Uhifadhi wa wanyama pori ama hifadhi za wanyama unawezekana, na pia wakati huo huo kutumia rasilimali zilizopo iwapo kutakuwa na sheria ambazo zitafuatwa. Ni mzuri sana pia kuhusisha jamii ambazo zinaishi kando kando ya zile hifadhi na maeneo ya kutunza wanyamapori.
Na je, maeneo ya mboji ya Kongo yanawezaje kuhifadhiwa kwa njia zinazofaa? Mwanahabari wa BBC Andrew Harding anatuletea taarifa hiyo iliyosomwa na Victor Kenani.
In the vast forests of Central Africa,
Katika misitu mikubwa ya Afrika ya Kati, kikundi cha wanasayansi wanafanya uvumbuzi usio na kifani.
this
Kundi hili la magwiji limefanya utafiti wa miaka ili kufichua kitu muhimu kilichofichwa na cha thamani.
it's grueling.
Ni kazi nyingi katika sehemu za vinamasi vilivyojaa nyoka na mamba. Wanasayansi hawa waliotumia mabomba na mikono yao wamevumbua boji kwa kiasi kikubwa.
So we want
Tunahitaji sampuli nyingi iwezekanavyo kutoka sehemu nyingi tofauti.
Na hii mimea iliyooza ni muhimu kwa sababu chini yake kuna kaboni.
We estimate that there's around 30 billion tons of carbon stored in the peatlands of the Cuvette Central in the Congo Basin, and that's equivalent to around 20 years of US fossil fuel emissions, so a huge amount of carbon.
Tunakadiria kwamba kuna takribani tani bilioni 30 ya kaboni iliyohifadhiwa katika sehemu hizi za mboji katika bonde la Mto Kongo, na hiyo ni sawia na miaka 20 ya mvuke ya hewa chafu nchini Marekani.
The scientists here have
Wanasayansi wamegundua kitu cha ajabu katika vinamasi hivi. Kiasi cha mboji kilicho na kina cha mita 2 na ukubwa wake ukiwa kama nchi ya Uingereza.
slab of peat 2 meters deep and as large as England, the biggest of its kind anywhere in the world, and that makes it incredibly important when it comes to climate change.
Ni kubwa zaidi ya aina yake kote duniani, na hiyo inaifanya kuwa muhimu sana katika swala la mabadiliko ya tabia nchi.
Ikiwa kaboni hii yote itatolewa kwenye anga hewa, itaongeza kasi ya mabadiliko ya tabia nchi duniani kote.
Na je, unadhani hilo ni tishio la kweli?
Nadhani hii ni tishio, ndio.
We found these farmers tapping palm trees for palm wine, but the process kills the trees and exposes the peat below, drying it out.
Tuliwapata wakulima hawa wakikata miti ya michikichi ili kutengeneza tembo, lakini mchakato huo unaua miti na kuacha wazi mboji iliyo chini yake na kuikausha.
Dès qu'il y a le feu qui part là, ça embrase toute la forêt. Ça prend feu, ça brûle.
Wanasayansi wanahofia kuwa maendeleo ambayo hayajachunguzwa huenda yakasababisha moto kwa misitu na uharibifu.
Et donc des quantités importantes de CO2, de gaz à effet de serre vont se retrouver dans l'atmosphère.
Kwa hivyo, ni jinsi gani ya kulinda msitu huu wote?
Qui porte le poumon aujourd'hui de l'humanité?
Sehemu za mboji za Kongo ni kama mbavu za dunia, zinasafisha hewa, lakini mataifa matajiri ambayo yanafanya uchafuzi yanapaswa kulipia usafishaji na ulinzi wa msitu wa Kongo. Mbona sisi tubaki maskini ili muendelee kupumua?
Na sasa hatua zimeanza kutafuta pesa zitakazowezesha sehemu hii iliyojitenga na iliyo nzuri mno kuendelezwa bila kutoa kiasi kikubwa cha mvuke wa hewa chafu angani.
Naam, sasa unapofikiria Thailand labda utafikiria fukwe zake maarufu, chakula na maisha ya usiku. Lakini wageni wanaotafuta kujifurahisha kwenye nchi iliyojaa watu wenye tabasamu pia wanaonywa kuhusu kitu kingine, adhabu zake kali kwa matumizi ya dawa za kulevya. Lakini katika mabadiliko ya kushangaza, serikali ndio imehalalisha kabisa matumizi ya bangi. Tazama.
Bangi inapata umaarufu kwa kasi kote Thailand.
You see how beautiful it is?
Huyu ni waziri wa afya wa taifa hili aliyeleta fikra hii ambayo imefanya utawala wa nchi yake kutambulika kama moja ya sehemu huru kote duniani. Na hapa wakazi wakifurahia bangi wanaoiona kama chanzo cha mustakabali wa utajiri wao. Ni jambo la kushangaza kwa nchi ambayo inatoa adhabu kali kwa wahalifu wa dawa za kulevya.
We have already destigmatized this from being narcotic.
Tayari tumeondoa ile dhana ya kuwa bidhaa hii ni dawa ya kulevya.
People, when they have access to this cannabis industry, they will not go to the dark side.
Watu watakaopata fursa ya biashara ya bangi hawatofanya biashara mbaya, bali watatafuta mbinu za kuifanya iwe bora na kusaidia maisha yao.
They will only focus on how to make a better living.
Tayari bangi inatolewa kwa namna mbalimbali na za kuvutia watumiaji. Mtazamo rasmi ni kwamba inatakiwa kutumia kwa ajili ya matibabu au burudani isiyodhuru. Ndivyo namna serikali inavyotangaza kwa watalii. Wanataka watu wanaokuja Thailand wajisikie vizuri, sio kulewa. Nani Chidichob anapenda bangi.
Super exciting.
Nina furaha.
Today is such a big win, I think, for all stoners in Thailand.
Leo ni ushindi mkubwa kwa watumiaji wote nchini Thailand.
Yeye pia ni binti wa mwanasiasa mwenye uwezo nchini humo ambaye anaunga mkono kilimo cha bangi katika eneo hili la vijijini la Thailand. Nani anapanga kutumia ujuzi wake kuwasaidia wakulima wa eneo hilo. Mwezi mmoja tu uliopita, ilikuwa ukikutwa na bangi unaweza kuishia jela kwa miaka 15. Leo kila mtu anaweza kununua bangi, kukiwa na vizuizi vichache kufurahia utumiaji wake pia.
Naitwa Hamida Abubakar, kwa heri.